Majina naitwa Beth, mimi ni mkaaji wa Kenol. Swali yenye nataka kuuliza ni kuuliza hali ya maji. Tuliambiwa kuna maji ya Msuwasco na sisi hatujawahi pata hiyo maji. Maji yenye inatumiwangwa tunasikianga ni Muwasco na hiyo iko Murang'a. Sasa tunauliza sisi wakaaji wa Kenol, maji mzuri ama maji safi tutatoa wapi? Kwa hivyo tunaomba serikali tukianza na CS wetu Alice Wahome atujaribie vile watashikana na serikali ya county government, wajue venye watatufanya ndio tupate maji safi. At least ndio tukue na vitu safi na Kenol yetu iwe safi. Kwa hivyo tunaomba kwa unyenyekevu watufanyie kazi. Alafu tukifika hapo kama ni Kandara, wenye wako Kandara management is very poor. Tunataka ichenjiwe ndio sasa ikuwe na improvement. Na maji ya Isisi yenye tunasikianga iko Maragwa, hatujaipata na hatujaiona hiyo maji. Kwa hivyo tunaomba kwa unyenyekevu tupate vile tutapewa hiyo maji, maji safi, ndio tuweze hata sisi kuwa watu wasafi na tukae na maji. Juu maji ni uhai. Ukiwa kama huna maji, wewe hakuna kitu unafanya kwa dunia. Maji ni uhai. Walisema tuko na maji, hao ni wa Maragwa, sisi ni wakaaji wa Kenol. Watu wanajuaga mashida ya kwao. Hao mashida ya kwao wanasema wako na maji, lakini sisi watu wa Kenol hatuna maji. Kwa hivyo management is very poor. Waone vile watafanya ndio tuchejiwe. Inakuwa for a very good rate. Juu tunaona watu tuko wengi, kuna biashara, biashara ni mzuri, lakini yenye shida iko hapa ni maji. Maji hatuna. Na tunaomba serikali iweze tupate maji yenye inasemekana Ikatanga kuna maji, Kandara kuna maji, Kenol hakuna maji. At least tujaribiwe vile tutapata maji. Yeah.
Naitwa Milika Wajira, mkaaji wa Kenol. Mimi upande wangu ni wa Kandara. Mimi nauliza, hiyo maji tuliwaambiwa ati imekuja ilienda wapi? Hiyo management ya Kandara si poa. Hata leo walinitumia message ati nilipe bill ya maji. Na maji kwangu ilikuja 2020 Januari. Ilienda wapi? We yes, Alice wa CS, Alice Wahome, utuletee maji. Ninajua wewe ni chamba ya wira. Na maji ile tuliambia inatoka Isishe ilienda wapi? Kenol hana maji. Nikubali tu.
Majina yangu naitwa Eunice Daro ama Mama Jabi, naishi Kimorori Weba Ward. Mimi hiyo maji nasikia ati iko ya Msuwasco, mi sijawahi kuiona. Hata ile maji tunatumia ni ile maji ya chumvi na inachafua hata maguo. Ukifua nguo nayo, nguo inachafuka sana. Hiyo maji sisi hatujui kama iko. Na kama ni maji safi, sisi tunataka tuletewa. Kama itatoka Thika ama Murang'a, kule maji itatoka, sisi tunataka maji safi. Hata mifereji kwetu hakuna, hatujawahi kuiona. Na wale wanasema ati wako na maji, mi sijui ni akina nani. Si hapa Kenol kuna nini, borehole. Ndipo watu wanaenda kununua maji, wanapelekewa nyumbani. Na kwa mtungi moja ni shilingi 20.
Pablo Escobar, chairman hapa Kenol, lakini maji huku tulikosa, hakuna maji ya kukunywa, hata ukiona yenye tunakunywanga ni ya chumvi.
Naitwa James Kipandi na ni mko wa kijiji hapa wa Saba Saba Town, na tuko na shida ya maji sana, na shida ya maji ile tuko naye hapa ni juu ya mfereji inataka kuexchange'iwa. Sasa hiyo problem bado iko. Na tena mimi hata tangu nilikuwa hata sijatahiri bado hata hiyo maji tulikuwa na shida ya maji. Kwa hivyo mimi kama kuulizwa kura, mimi ningeulizwa tumaliziwe shida ya maji kabisa. Mtu aonage maji daily. Hata kama kampuni iko, bado tuko na shida ya maji kwa sababu maji hata ukienda huko kwa town, watu bado wanakuwaga na shida ya maji. Juu inapatiana pande hii, siku ingine inapatiana pande hii. Kwa hivyo there is no any water continuous. Hakuna maji ati ya kila nyakati.
Naitwa Johana Kirago. Na hapa mimi nabeba maji na baskeli. Hii kampuni ya Musesco inasumbua sisi sana na maji. Sasa tunataka mtusaidie vile tutapata kampuni ingine mpya ya kutupea maji. Maji tunapata hapa kwa kila wiki siku moja, na ni siku ya Friday.
Hapa kwenu Murang'a tumesema tunaanza hapa Maragua, tuko na dam inaitwa Maragua 4 ambayo tutaanzia hapo. That will be our first program. Ile Northern Collector 2 iko hapo, tutaanza na hiyo, na tumesema ya kwamba tutaketi chini na Kang'ata na wale wengine tukubaliane Which are the priority areas so that we can
John Macharia, the Technical Services Manager, Murang'a South Water and Sanitation Company. Kenol Town has been growing in terms of development and also in terms of urbanization. And due to this, the demand for water has really increased, making us as Murang'a South to look for projects which are geared towards alleviating the water problem within the Kenol Town. In this regard, we are having some projects that are being implemented right here and also around the other towns. And in Kenol, we are having a project we are calling Makutano Water and Sewerage Project. This project is sourcing its water from Mareira tank, and then it is going to bring it to these areas of Kenol, and we are going to do several tanks along the pipeline route. The key thing is that we want to give enough water supply to the area of Kenol, and with that, people in Kenol are going to have water and affordable water and also sufficient water. The water project that we are implementing, which is the Makutano Water and Supply Project, is bringing water to Kenol in adequate capacity, and also it is going to be able to supply to all the areas within the Kenol town, which are currently receiving water on rationing basis. The cost of that particular project is 800 million, and this project is earmarked to end by March next year, that is March 2023. The contractor is on the ground and he is doing everything possible to ensure that we give enough water. Behind me, you can see some pipes that are to be used in the sewerage pipeline, which is actually ongoing, and therefore those two projects are supposed to end by March next year. If we go to the other town, like the Maragua town, we are having a project that is called Maragua Bulk Water, and this project is aimed at supplying enough water to the people of Maragua and the surrounding. This project is actually at an advanced space because we are currently at 95%, and currently the contractor is on the ground, and we are expecting the project to be complete by end of December this year. If we come to Saba Saba, currently we are having a project that is also there, and this project is being funded by Water Sector Trust Fund at a cost of 18 million. Currently the works is ongoing. If we get to Saba Saba, you'll see that all those pipelines are being renewed, because the problem in Saba Saba is actually those old pipelines which are actually passing even through some homesteads. And therefore, we expect that project to be complete by end of November. When we come to this area of Kenol, we are looking forward to serving even the Kabati area, because we are going to have a main line that will be tapping water from Kamunyaka all the way to Kabati, and therefore the residents of Kabati and also Kenol, we just request just for a little time so that they can be in a position to get enough water. So we just ask for patience, and they are going to get water by March next year. Currently, the demand for water is so much between Kenol and Kabati, and therefore you find ourselves, we are going to give water in a rationing basis such that everybody can get enough water, and also they can be in a position to store some water in their storage tanks. So you find maybe like 4 days we give water to Kenol, and maybe 3 days we give to Kabati, so that everybody who has been connected can be in a position to access water, even if it is for a little days, but he will be able to store water to the storage tank that he has.
Private vendors.
In addition to that, there is a private, due to the demand of water that is in Kenol and also in Kabati, you find that there is tendency of having private vendors and also private boreholes, because they want to give water even to the people who require water maybe 24/7. Because you find our case, we are giving water on rationing basis, and maybe some people require the water on 24 basis each and every day. And therefore, there is the presence of private vendors in Kenol, and you find they are selling water at around 150 shillings, while Muswasco we are selling water at 35 shillings. Sometimes you find even the infrastructure that we are using to deliver water to our customers, sometimes they are interfered, sometimes they are destroyed, just because some private vendors want to sell water at their own prices or to make sure they sell water even to where We are also supplying water. So we would request even the community and also the administration to assist so that we can be in a position to alleviate the situation that is now becoming an issue in Kenol Town.